Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kitendo cha Kiev cha uchochezi dhidi ya eneo la mpaka la Kursk la Urusi kitaisha bila mafanikio. Namnukuu, nina hakika kwamba kitendo hiki cha uchochezi pia kitashindwa, mkuu wa nchi alisema kwenye mkutano na wanafunzi wa shule huko Kyzyl, mji mkuu wa eneo la Siberia la Tuva. Kwa hakika tunahitaji kuwaondoa majambazi ambao wamejiingiza katika eneo la Urusi katika mkoa wa Kursk na kushughulikia majaribio ya kuleta ukosefu wa utulivu katika mikoa yetu ya mpaka kwa ujumla. Putin alitoa tathmini yake kwa nini mamlaka ya Kiev iliamua kushambulia mkoa wa Kursk. Anasema mamlaka ya sasa si halali hata kwa mujibu wa sheria za ndani. Walipaswa kufanya uchaguzi wa rais, lakini waliacha wazo hili wakitaja sheria ya kijeshi ambayo inapingana na katiba ya Ukraine, Putin alibainisha. Kwa maoni yake, Ukraine inahitaji kuendelea na operesheni za kijeshi ili kuweka hali ilivyo sasa. Ikiwa operesheni za kijeshi zitakamilika, mamlaka ya Ukraine italazimika kuinua sheria ya kijeshi na kufanya uchaguzi wa rais mara tu baada ya sheria ya kijeshi kuondolewa, Putin alielezea. Hata hivyo, mamlaka za sasa ni wazi haziko tayari kufanya hivyo kwa sababu zina nafasi ndogo ya kuchaguliwa tena. Hii ndiyo sababu hawana nia kukomesha shughuli za kijeshi. Hii ndiyo sababu walifanya kitendo cha uchochezi katika Kursk mkoa, na hapo awali walijaribu kufanya uchochezi kama huo kwenye mkoa wa Belgorod, rais wa Urusi alibainisha. Aliongeza kuwa shambulio la Kursk pia lilikuwa na maana ya kuacha mapema Kirusi kwa Donbas. Anasema adui alitaka kutuzuia kusonga mbele kwenye mstari mkuu wa mbele, yani huko Donbas. Kila mtu anajua matokeo yalikuwa nini. Ndio, bila shaka watu wetu wanapitia nyakati ngumu, hasa katika mkoa wa Kursk, lakini adui ameshindwa kufikia lengo lake kuu ambalo lilikuwa kuzuia maendeleo yetu huko Donbas. Zaidi ya hayo, hatuzungumzi tena juu ya kusonga mbele kwa mita 200 hadi 300. Hatujasonga mbele kwa kasi kama hii huko Donbas kwa muda mrefu. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinachukua udhibiti wa sio tu mita 200 hadi 300, lakini kwa kilomita za mraba nzima za ardhi, Putin alibainisha. Vilevile mwamba Putin anasema tena kwamba hakuna lugha au nchi zinazochukia Urusi. Kuna wasomi wenye uadui ambao wanataka kudhoofisha na kuigawanya. Wanafikiri kwamba nchi kubwa kama vile Urusi inawatishia. Hatukatai chochote, hatuna lugha za uadui, hatuna hata nchi zenye uadui. Tuna wasomi wenye uadui katika baadhi ya nchi ambazo zimekuwa zikipigana na Urusi kwa karne nyingi ili kudhoofisha nchi yetu, kwa sababu wanafikiri ni kubwa sana. Wanafikiri kwamba wanatishiwa na nchi kubwa kama Urusi na wanajaribu kupunguza kasi ya maendeleo yetu. Aliongeza kuwa wasomi wenye uadui walikuwa na mawazo juu ya wazo la kuikataa au kuikata Urusi. Anasema Jamhuri ya Watu wa China na Urusi ni washirika kwa kila maana ya neno hili. Kwanza kabisa tunaunganisha juhudi zetu katika uchumi, utamaduni na uhusiano wa kibinadamu, Putin alisema. Na hapa ndio unakuja kugundua hii ndio siri ya mataifa haya kuendelea kushikamana mpaka hivi sasa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wapinzani wa Urusi wanaweza kwenda kwa mazungumzo baada ya kushindwa kwa uchochezi wa Kiukraine katika mkoa wa Kursk, Rais Putin anasema. Kulingana na yeye, uchochezi wa Kiukraine hautafanikiwa na baada yake wapinzani wa Urusi watakuwa na hamu ya kweli, sio kwa maneno lakini kwa vitendo, kuhamia mazungumzo ya amani na kutatua masuala haya kwa amani. Namnukuu, hatujawahi kukata tamaa kwa hili, kiongozi huyo wa Urusi alisema wakati wa mkutano. Nimekuwa nikisema kila mara kwamba tunataka kutatua masuala yote yenye utata kwa njia za amani. Alikumbuka kwamba awamu ya moto ilianza wakati adui yetu alitupa nje makubaliano yote yanayohusiana na uwezekano wa suluhu ya amani huko Donbas. Walitangaza kwamba hawatatimiza kile kinachoitwa makubaliano ya Minsk. Tulipokubaliana jinsi ya kuendeleza zaidi uhusiano na Ukraine na ndani ya Ukraine na wale watu ambao hawapotezi uhusiano na Urusi, Putin alidokeza, hapana, walitupilia mbali makubaliano haya yote na kuanza maandalizi ya operesheni za kijeshi ambazo tayari wamezifanya mara kwa mara kwenye eneo la Donbas. Kimsingi tulianza kuwalinda watu wetu wanaoishi kwenye eneo hili, lakini hata hivyo tumekuwa tukiunga mkono suluhu la amani, kiongozi huyo wa Urusi alisisitiza. Vile vile Putin anasema tena kwamba nchi za magharibi ziliigeuza Ukraine kuwa chipu ya mazungumzo katika kutekeleza azma yake ya kisiasa kijiografia. Ukraine kwa hakika iligeuka kuwa nchi ya mazungumzo ambayo magharibi ilitumia kufikia malengo yake ya kijiografia. Kwa mujibu wa rais wa Urusi, sababu kuu ya hali mbaya ya leo nchini Ukraine ni sera ya maksudi dhidi ya Urusi inayofuatwa na jumuiya ya magharibi inayoongozwa na Marekani. Namnukuu, kwa miongo kadhaa wametafuta udhibiti kamili juu ya Ukraine, walifadhili mashirika ya utaifa na yanayopinga Urusi huko, Waliendelea kufanya kazi ili kuishawishi Ukraine kwamba Urusi ilikuwa adui yake wa milele na tishio kuu kwa uwepo wake. Putin aliendelea kwa kusema kwamba hali ya sasa nchini Ukraine imeathiriwa kwa kiasi kikubwa na mambo mbalimbali ya nje na ya ndani. Maamuzi ya viongozi wa Sovieti kuhusu masuala ya kitaifa na kimaeneo pia yalikuwa na athari zake mbaya. Rais wa Urusi alikumbusha kwamba mchakato wa uundaji wa Ukraine ulianza mara tu baada ya mapinduzi ya mwaka 1917, wakati muundo usio na utulivu na udhaifu wa serikali bila mipaka wazi uliibuka katika eneo hilo. Namnukuu, baadaye mipaka ya Jamhuri Kuu za USSR iliwekwa alama kwa nasibu kwa msingi wa umuhimu wa proletarian. Kwa hivyo Donbas ya kiviwanda iliyokaliwa na Warusi ikakabidhiwa kwa Ukraine. Baadaye, kabla na baada ya vita kuu ya uzalendo, Joseph Stalin alitoa kwa Ukraine kama sehemu isiyoweza kutengwa ya muungano wa Sovieti ardhi fulani ambazo hapo awali zilikuwa za Poland, Romania na Hungaria. Mnamo 1954 Nikita Khrushchev alitoa zawadi ya ukarimu Ukraine kwa kuipa Crimea. Inapaswa kueleweka kwamba viongozi wa Sovieti walitenda chini ya hali halisi ya kijiografia wakati huo, bila kutarajia hata kidogo kwamba USSR itakoma kuwapo na kuvunja mipaka ya kiutawala ya ndani iliyochorwa. Kwa hivyo bila shaka maendeleo ya sasa yana historia, Rais Putin alisema. Kulingana na yeye, mapinduzi haya yalitiwa msukumo na kuendeshwa na vikundi vikali vya wanazi mamboleo ambavyo baadaye vilikuja kuamua sera serikali ya Kiev kwa ujumla. Kwa miaka mingi mamilioni ya raia kwa Donbas wamelazimika kunusurika mauaji ya halaiki, makombora na vizuizi kwa upande wa serikali ya Kiev. Putin alisema chuki kwa kila kitu cha Kirusi imekuwa itikadi rasmi ya Ukraine. Hichi ni kile ambacho mwamba Putin amekizungumza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.